103.6 Radio Qiblatain FM.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yaqulu sallallahu alayhi wasallam: man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa qala alayhi salatu wassalam: man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa qala alayhi salatu wassalam: man qama lailata alqadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amma ba'd, ayuha alhadirun, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ninachukua nafasi hii kwa muda huu mfupi kuweza kuzungumza juu ya hizi hadithi tatu ambazo ni za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maelekezo yake na ni mwongozo ambao unahitajika sisi tuweze kuufuata bila kutega. Hadithi ya kwanza, Mtume amesema man swama Ramadhana, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani huu tulionao, ambao mimi na wewe tumefunga, zimebaki siku chache sana Ramadhani hii iondoke. Imanan ay tasdiqan bifardiyati siyami wa annahu ibada amara Allahu biha, ndio hiyo imanan, anasadikisha kwamba hii ni faradhi ya lazima na kwamba hii ni ibada ambayo Allah ameiamrisha, akiweka makusudio hayo kwenye moyo wake. Lakini wahtisaban ay talaban, akiwa anatafuta haswa liajri min Allahi, anatafuta ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhlasan lahu, na kuwa mukhlis, kuwa na ikhlas bila kufanya ria. Walaysa riyaan wala ada, yani hafungi kwa ajili ya kuwaridhisha watu wamsifie, au kama kanuni tu kwamba ni mazoea, ni desturi yangu kufunga. Hafungi kwa ajili ya ihtisaban. Faman natija, kafunga kwa ajili ya imanan wa ihtisaba. Annatija ni kama ifuatavyo. Mtume akasema yaghfiru lahu dhunubu sabiqa, Allah atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Adhunubu as-sighar, madhambi madogo. Yale makubwa yale yanataka taubatan nasuha, hayafutwi tu kwa wewe kufunga. Yale inataka masharti yake yale ya kukiri na kutubia na kuweka azma kwamba hautorudia. Lakini haya mengine madogo madogo ambayo yalikupitia kipindi cha mwaka mzima, ulitazama, ulisikiliza, ulipita kidogo, ulipitiwa ukamsema mtu bila kukusudia, hayo kwa kukutwa na Ramadhani automatically yanafutika. Ni faida gani tunaipata kwenye hadithi hiyo? Wajaa fi hadithin akhar aidan, katika hadithi nyingine kama nilivyoisoma, sio mansama tena, man qama, atakayesimama. Na hapa kisimamo kinachozungumzwa ni kisimamo cha tarawih, kwa sababu kuna ibada ambazo hazipatikani ndani ya miezi mingine zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano ibada hii ya kufunga mchana, tunafunga mwezi mzima na hakuna mwezi mwingine unaweza ukafunga mwezi mzima zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kusimama tarawehe hakuna tena mwezi mwingine ambaye unaweza ukasimama tarawehe. Kwa hiyo na Mtume akasema man qama Ramadhan Imana wa ihtisaba, atakayesimama kwa kweli Ramadhani, atakayesimama tarawih kwa sharti lile lile, imanan, yani anasadikisha kwamba hii ni ibada nitakayelipwa, wahtisaban, na anasadikisha kwamba jambo hili malipo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo pia ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, unasamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia. Ya laha min fursatin adhima, ni fursa iliyoje hiyo, ni nafasi iliyoje hiyo kwa wewe kufunga na kusimama usiku, kusamehewa madhambi yako ya mwaka mzima uliotangulia. Takhayalu, zingatieni haya. Insanan, binadamu huyu, asha sanawatin tawila, ameishi miaka mingi sana. Wa huwa yaqa'u fi dhunubi, anaingia kwenye madhambi. Rubama qasara fi sala, huenda kuna kipindi ya kuswali swala zake zilikuwa zina mapungufu mapungufu. Au akhtaa fi haqqi nas, au huenda labda alikosea katika masala ya haki za watu. Au nadhara ila alharami, au huenda alitazama vitu vya haramu. Au takallama bikalamin yu'dhi alakharin, huenda akawa amezungumza maneno ya kuwaudhi watu wengine. Thumma yati shahru Ramadhan, kisha alafu unakuja mwezi wa Ramadhan, fayasumuhu biqalbin sadiqin, alafu anafunga kwa moyo kabisa mkunjufu uliokuwa kweli. Yuridu wajha Allah, mtu huyu anatafuta radhi za Allah, sio vinginevyo. Wayahtasibu al-ajru inda Allah, na anakusudia kutafuta ujira kwa Allah. Fayakhruju min Ramadhan, mpaka Ramadhani sasa anatoka hapo Ramadhani ikiwa isha, waqad ghafara Allahu lahu dhunuba, hali ya kuwa Allah amemsamehe madhambi yake yote. Ndo anasema ya laha, ya laha min fursatin adhima, ni fursa iliyoje. Tuko kwenye fursa, fursa inaitwa opportunity. Opportunity never come twice. Inawezekana kwamba ndo nafasi yako ya mwisho kabisa, ni nafasi yako ya mwisho hii. Unafunga mchana, unasimama usiku, alafu ndo fursa yako ya mwisho. Mwakani mbali, kwa fursa hii hii unasamehewa madhambi yako kama hayo. Shahrun wahidun faqat, mwezi mmoja tu. Yamhu Allahu bihi dhunubu sanawatin, Allah anafuta madhambi ya miaka mingi ya mrundikano wa madhambi ambayo uliyafanya. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mtume rehma na amani ziwe juu yake, wadaa shartaini adhimataini, masharti ya kufutiwa hayo madhambi, kaweka masharti mawili makubwa. Usipoyatekeleza hayo madhambi huwezi kusamehewa hata ukifunga. Kwanza kabisa ufunge imanan, ufunge hali ya kuwa una imani. Antasuma wa anta mu'min, ufunge hali ya kuwa wewe una imani sawa sawa. Bi anna Allaha faradha siyam, kwamba Allah ndio aliofaradhisha hii funga na wala sio mtu mwingine yeyote. Wa annahu ibadatun adhima, kwamba funga ni ibada tukufu. Walaisa mujarradu adatan ijtimaiya, na wala sio desturi za watu tu wao wanakutana basi jamani, naomba tuanze kufunga. Funga sio ada ya watu kwamba wamekusanyika wamekubaliana. Funga ni ibada ambayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti hilo ukilitekeleza sawa sawa. Lakini sharti la pili la kusamehewa dhambi zako, ihtisaban, hali ya kuwa unafanya ay talaban al-ajr min Allah wahda. Suala la funga ni unatafuta ujira kutoka kwa Allah peke yake. Ndugu zangu, ibada zote tunazozifanya tunaziona. Hivi tumekuja kuswali Isha na tarawih, kila mmoja anaona yule kaja, yule kaja, yule kaja. Unajua kabisa fulani kaja, fulani hajaja kuswali. Tunajuana. Na hali kadhalika ibada ya hija, anasema kaenda kuhiji, akirudi tunampokea airport na mabegi na maji ya Zamzam, tumemuona. Na ibada ya zaka, unajua fulani katoa. Hata wewe mwenyewe kusema nimempa zaka fulani, haijakatazwa, ili watu wafahamu zaka umetoa. Na yule aliyopokea anasema alhamdulillah nimepewa zaka. Sio mbaya, sio ria. Zaka sio sadaka ya siri kwamba mkono wa kushoto usijue. Zaka unaweza kumwambia tu familia yako, jamani nimempa fulani, nimempa fulani. Kwa hiyo msije mkasema mimi sijatoa. Ni zaka watu wanajua pia. Lakini kitu kinachoitwa funga, Allahu akbar, anayejua ni Allah na wewe mwenyewe.
Mchana unaweza kukuta mtu anayumba mchana hapa, analala msikitini, nini saumu kali, kumbe hajafunga. Hakuna anayejua funga yake ikoje na kafunga kweli au hapana. Aliingia somewhere, akaingia kwenye mgahawa, akapiga vikombe vyake vitatu vya kahawa aongeze nguvu, lakini kwetu anasema amefunga. Kwa hiyo saumu anaijua Allah peke yake. Ihtisaban, ukifunga kwa kutegemea malipo kwa Allah peke yake. La tasumu riyaan, usifunge kwa ria. Nimemwona fulani anafunga na mimi nitafunga. Wala taqlidan linnas, wala usifunge kwa kuiga watu. Watu wamefunga na mimi nafunga. Funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo ndo unapata sharti la kusamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Madhambi ya miaka mingi yanafutwa kwa kuweza kufunga. Ndugu zangu, haya masala ya kufunga yameelezwa sana na mashekh. Lakini Hasan al-Basri huyu ni tabiina, aliishi karibu sana na masahaba, alikuwa ni mcha Mungu sana huyu bwana. Aliulizwa, ma sirru zuhudaka ya Hasan al-Basri, nini siri ya maisha yako ewe Hasan al-Basri? Tunakuona umetulia, mutaabid, mashallah, mkarimu, unazungumza na watu vizuri, unawaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo, hujawahi kumdharau mtu, alafu tunakuona huna papara, yani mambo yako yanakwenda smoothly kabisa. Akasema, fi arba'ati ashiyain, siri ya maisha yangu iko katika mambo manne. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma anna qalbi, nimetambua kwamba riziki yangu hakuna atakayeninyang'anya, kwa hiyo moyo wangu umetulia, yani hakuna atakaye block riziki yako. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na riziki zenu nyote ziko zishaandikwa toka mbinguni na vingine vilivyoahidiwa. Kwa hiyo wewe pambana na ibada, fanya kazi kwa bidii, riziki yako ipo. Hasan al-Basri akasema jambo la pili, wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi, na nikatambua kwamba shughuli zangu hakuna atakayeweza kuzisimamia zaidi yangu mimi, kwa hiyo nafanya kazi zangu mwenyewe. Lakini jambo la tatu akasema, waalimtu anna Allaha muttali'an alayya fastahayaitu an yarani fi ma'siya, nimetambua kwamba Allah muda wote ananiona, kwa hiyo sipendi Allah anione nikiwa nafanya maasi ya wazi wala ya siri. Lakini jambo la mwisho akasema, waalimtu anna almauta yantadhiruni fasta'adadtu zada liliqa'i llah, ista'iddu zada liliqa'i llahi ayuha alikhwa, nimetambua kwamba mauti yananisubiri just round the corner, kwa hiyo muda wote nimejiandaa kwa ajili ya safari hiyo. Mambo haya manne Hasan al-Basri aliulizwa, na sisi leo pia tunaulizana tuishi katika maisha hayo ambayo kwa hakika wenzetu walijiandaa na walipata bushra kubwa, walibashiriwa mambo makubwa, na hali leo tunanukuu maneno yao hali ya kuwa imekuwa ni maneno yaliyoandikwa bimidadi adhahabi, kwa wino wa dhahabu. Ninaihusia nafsi yangu ayuha alikhwa, pamoja na kuzihusia nafsi zenu, tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi hichi ambacho tumepewa fursa ya ibada. Hii ni fursa, wal fursatu nadira, fursa ni kitu adimu sana, la tatakarar, huwa haina desturi ya kujirudia, opportunity never come twice, na nafasi huwa haiji mara mbili. Uzima unao, uhai unao, afya unayo. Siku hizi zilizobaki, simama tarawehe, simama qiyamul layl, njoo funga safari ya kufanya tahajjud, i'tikafu. Wallahi Allah atatusamehe madhambi yetu na miji yetu hii Allah ataendelea kuleta mvua zenye baraka, lakini nchi yetu Allah ataendelea kuiletea amani na utuvu, na hii yote ni kwa sababu ya ibada zinazofanywa na mtu mmoja mmoja pamoja na ibada tunazozifanya kwa jamaa. Allah anabadilisha yale mazito kuwa magumu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali amali zetu. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
103.6 Radio Qiblatain FM.